Karibu tena kwenye Recap na Mando. Bwana, leo ni siku ya Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana za kiburudani. Weekend hii bwana, imetokea sintofahamu ambapo Baba Levo aliraise mitandaoni kwamba alishtumu kupigwa na Harmonize. Baada ya kuona hilo tukio, moja kwa moja nika click kwenye kichwa changu kwamba yani Harmonize amefika stage ya kushambulia watu. Mimi nilisema nikihisi Harmonize amemshambulia Baba Levo kwa sababu ya yale mambo yao. Unajua ni watu ambao kama sometimes wanakutana wanapiga picha, wanakutana kama washikaji. Sometimes Baba Levo waga anaprovoke sana Harmonize mitandaoni. Unajua zile mara ya mwisho Baba Levo kumprovoke Harmonize ilikuwa ni kuhusu wimbo wa I Made It ambao amefanya na Bob Shmurda pamoja na Bien. Baba Levo aliscreenshot baadhi ya nyimbo za Bob Shmurda ambazo zina viewers wachache na nini, akasema yani kule ni kama msanii fulani ambaye yani hana makeke hana nini yani. Kwa hiyo mimi nikaona inawezekana Harmonize ya kufurahishwa na hiyo kauli ya Belevo Bar. Na kweli watu wakawa wanamwataki sana Baba Levo. Yeye ndo kaleta kwenye jamii kwamba amepigwa, ameshambuliwa, watu wakawa wanamwataki, oh umepigwa na mtoto, umepigwa na dogo, mwili mkubwa, sio ni nini. Unajua zile watu kumcriticize na nini. Unajua watu wanapenda kujaji vitu bila kujua, mtu kaumia, hajaumia, imekuwaje, you see? Sasa watu wakawa wanataka kujua kapigwa kwa sababu gani? Unajua kaumizwa. Baadaye sasa ndio katika moja ya video ambayo I think afanyiwa na Millard ndio akawa anaeleza kwamba walikuwa wanacheza ile michezo ya kasino. Wakati wanacheza wote wale, I think alikuwa anasema alikuwepo yeye, alikuwepo Harmonize, alikuwepo Rayvanny, alikuwepo Abba, alikuwepo sio na nani, watu kama saba hivi. Wote walichapwa, yani walifungwa. Kamari siku haikuwa siku yao. Sasa kuna tajiri mmoja ambaye akawa ameshinda, akatoa milioni 10. Baada ya kutoa milioni 10 akamwambia Baba Levo, wewe chukua milioni 2, lakini milioni 8 wagawie wenzako ambao wapo kama saba hivi. Kwa kauli ya Baba Levo. Harmonize alikuwa tayari kashafungwa, kwa kasha panic pale. Alafu amesema alikuwa kanywa kanywa pombe. Ndio anasema wakati Baba Levo kapewa hizo chips za milioni 10, anampa mhudumu ili akaconvert aje na pesa milioni 10 mbili mbili, yani za tano tano. Harmonize akaidaka moja ya milioni 5. Akamwambia haya, mimi nachukua milioni 5, hizo nyingine gawaneni nyinyi. Sasa wakati amechukua ile milioni 5 akatoa ya milioni 3 Harmonize, ile chips ya milioni 3. Akamwambia mhudumu, nenda kaibadilishe, kaiconvert nije nicheze. Sasa wakati anampa mhudumu, Baba Levo naye akaidaka. Akamwambia sisi tumechukua chips yetu ya milioni ngapi? Milioni 3. Bado milioni 2 zirudishe. Ndo Harmonize akapaniki zaidi. Alisha paniki kwa kufungwa. Kwa baada ya Baba Levo kunyakua akapaniki zaidi Harmonize. Kwa nini unachukua? Leta leta, unajua ule mvutano, leta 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 nini? Asa ndo kwa maelezo ya Baba Levo, Harmonize akamkaba shati. Aliyomkaba shati Baba Levo anasema yeye hakuongea chochote, akanyanyua mikono hivi yani, kwa watu wakaja wakamulia na nini. Kwa hiyo hakutaka kuleta fujo kwa sababu yuko sehemu ya kamari, watu wengi wako pale, watu wakubwa na nini, safi. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya Harmonize kumkaba. Actually ameulizwa ulipigwa? Akasema hiyo ni nini? Yaani kwamba wala hakupigwa, ni kwamba tu jamaa alimkaba shati tu. Wewe niambieni kitu moja, even hata mashabiki niliona msanii mkubwa mnaendaje kwa kamari? Kwanza Baba Levo sio tu kumdhalilisha Harmonize, yaani wamejidhalilisha wote ambao walikuwepo kwenye hilo tukio. Yeye Baba Levo, Harmonize, yani kawadhalilisha wenzake kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Abba. Watu walikuwa hawajui kwamba wanaendaga kucheza makasino, makamari na nini. Kwanza wamejidhalilisha. Kamari sio kitu kibaya. Hilo naomba niweke hapo. Kamari sio kitu kibaya kwa sababu tunaona wachezaji even akina Drake. Drake kila siku anabeti kwenye michezo. Even hata jana kwenye Super Bowl I think alibeti. Wachezaji wakubwa, even juzi tumeona Ivan Toney yule wa Brentford alifungiwa kucheza mpira miezi I think minne mitano kwa sababu ya betting. Wachezaji wakubwa kina Sturridge washafungiwa kwa sababu ya betting. Makocha wakubwa washaingia kwenye scandal za kubet. Wasanii kila siku naona wanabeti. Wasanii wakubwa tu ya list duniani akina Drake. Unaelewa? Wanabeti, kama sio kitu kibaya. Hii ambayo imehalalishwa. Even tunakumbuka tukio la Quavo kupigwa risasi ambayo alikuwa yuko na Offset, wale jamaa wa Migos walikuwa wanacheza kamari. Unanielewa? Sasa kwenye pesa Harmonize atawafikia kuna Quavo na kina Migos? No. Atamfikia Drake? No. Atafikia kina Ivan Toney, wachezaji wakubwa kina Michael Owen, akina Sturridge? No. Why as betting? Betting ni jambo la kawaida. Shida ni kwamba yani Baba Levo alipohadithia story yake, hiyo ndio inawadhalilisha wao wote.
Kwamba tajiri kashinda, akawaona hawa yani wamechoka. Wamepigwa, wamechoka. Bwana chukueni milioni 10 gawaneni. Wewe Baba Levo chukua milioni 2. Kwa hivyo akina Harmonize walikuwa wanasubiri milioni 1 hiyo ya tajiri, akina Rayvanny wanasubiri milioni 1. Hilo ndio tukio ambalo mnaweza nikasema ndio kujidhalilisha. Yaani wasanii level yenu mnaenda kukaa mnasubiri milioni 1 mnapewa na mtu. Baba Levo alichokosea ni kujidhalilisha kwa namna hiyo. Hapo ndo mimi naweza kusema ni mistake moja akafanya Baba Levo. Sasa Baba Levo, kamari unaenda polisi kufanya nini? Mmegombana kwenye kamari? Kamari, eti nimepigwa, kanishambulia sana, kakushika shati. Wewe mwenyewe uzuri wako umeeleza. Ingekuwa Harmonize kaeleza, tungesema Harmonize kaongea uongo. Wewe ulioshambuliwa ndio naeleza. Kakushika nini? Shati. Baba Levo anasema hakuongea, mimi sikuongea chochote, nime Baba Levo ninavyomjua mimi. Yaani Harmonize amfanyie hivyo anyamaze, haiwezekani. Najua tu Baba Levo unafanya nini wewe? Unafanya chochote? Najua tu. Na hizo ni hasira, alafu mtu ukute kasha. Na mimi naamini Harmonize alikuwa kashaliwa hela kubwa kwenye kamari. Kwa kupaniki, kufanya nini vitu vya kawaida. Hata ukienda polisi, ukienda kushtaki, watakwambia mlikuwa mnafanya nini? Kamari, kaombeni msamaha yaishe huko. Yaani issue ya kwenda polisi kuna vitu vingi sana vya kupeleka mahakamani. Tunampeleka mahakamani. Hakuna cha mahakamani. Wewe kama umechukua rabii ni kwa ajili ya labda kuhofia siku nyingine asikuletee vurugu, lakini useme tunampeleka mahakamani kanishika shati. Hasa mtu kakushika shati, unalia, unalalamika nimeshambuliwa sana. Unajua Baba Levo, usitengeneze mazingira kwamba hivyo vitu wewe huvifanyi. Na uhakika hata huko kwenye kamari wewe unavifanya sana, mnagombana na watu. Usiniambie wewe uje kugombana na watu, yani nataka kutoka huko magerezani. Umegombana na watu sana. Je, wamekupeleka mahakamani? Ushe kuongea mara nyingi Harmonize aishe kukupa hela milioni 5 au milioni ngapi? Leo imekuwaje tena umpeleka mahakamani? Yaani mtu kwa kushika shati, Davido na Burna Boy kushambuliana Ghana huko. Ushe kusikia wamepeleka na mahakamani? Yaani ni vitu vya ajabu. Kwanza mko kwenye kamari. Mtu kalewa. Wewe unaona umesema alikuwa kalewa kidogo. Ina maana hakuwa kwenye akili zake timamu. Leo nasema nampeleka mahakamani huyu kazoea. Bro, yaani ni vitu vidogo sana ambavyo wewe vinakuonyesha namna gani unavyowaza, unavyochukulia vitu. Ndio maana watu wengi wanakuataki mitandaoni. Kama watu wangekuwa wanachukulia vitu kirahisi kama unavyochukulia kirahisi wewe, ina maana Baba Levo leo usingekuwa hapa. Ushawashambulia watu mitandaoni mara ngapi? Mara ngapi? It means kama kila mtu angekuwa anachukulia kitu serious hivi kidogo serious kama unavyochukulia wewe, leo ina maana Baba Levo asingekuwa hapa, angekuwa labda yuko ndani kafunguliwa mashtaka na watu wengi. Sometime Baba Levo akishambulia watu, watu wanasema Baba Levo mtu wa utani. No. Shambulizi ni shambulizi mitandaoni. Kama unamshambulia mtu mitandaoni na mtu hajakuchukulia hatua, amechukulia kitu cha kawaida. Wewe mtu kakushika shati kwa sababu tena kamari umechukua chips ya hela. Ingawa ambao unaeleza yeye ndo alifungwa hela nyingi akawa amepanic alafu kanywa pombe. Mimi si support kupishana. Harmonize kakosea kukushika shati, kutaka kukupiga na nini, ingawa hajakupiga. Mwanzoni ulivyokuwa unaeleza unatengeneza mazingira watu waamini Harmonize ni jeuri, anapiga watu, anafanya nini? Hakuna, haiwezekani. Ninachopinga mimi ni wewe kuchukulia tukio kama hilo eti kwenda mahakamani, mtu akamatwe, nitafika naye mahakamani, nitampeleka ndani. Man, bro, wewe ni msanii. Najua unapishana na watu wengi sana. Umeshawashambulia watu mitandaoni mara nyingi sana. Washe kukuchukulia hata hatua za kisheria. Why hawajafanya? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinaisha kishikaji tu. Harmonize kushika shati nini yakaisha. Vinaishia hapo hapo. Tena visinge takuwa hata kuja mitandaoni. Kuja mitandaoni kuja, mimi siwezi kupigana. Mimi nisije kulala ndani. Men, acha hivyo vitu bwana. Tena tumpongeze sana Harmonize. Kwa kweli mimi naweza nikasema tumpongeze kwa sababu kwa kadri Baba Levo ulivyokuwa unamwataki mitandaoni, ingekuwa ni mtu mwingine asingetengenezwa urafiki na wewe. Kwa mwamba even kajituliza. Unaelewa? Katumia akili, kawa smart kuishi na wewe unavyotaka. Na maana anaishi na wewe kinafiki tu. Unaelewa? Kwanza tumpongeze sana yeye. Kwa the way ulivyokuwa unamshambulia, mimi nilishangaa sana. Yaani Baba Levo anapomshambulia Harmonize, leo amekutana na kupiga picha. Mimi mwenyewe nikashangaa, kwa nikasema Harmonize kweli amekuwa. Naelewa? Kwa hiyo tumpongeze Harmonize kwa kukua, kwa kuwa matured. Ingekuwa kwa kushika shati kwa sababu eti wewe ulikuwa na mwataki na nini, hapo watu wangelalamika. Lakini kwa sababu unacheza kamari, si mtu kafungwa, si kuna chips, si ni nini, milioni 2, milioni 1, kweli wasanii mnakuwa mna sio, mtengeneze level. Tengenezeni level. Ina maana hata nyinyi mnavyoenda kwenye kamari zenu, Watu washajua nyinyi ni watu wa namna gani, mnagongea sana ganji labda. Tajiri nigie milioni 5 nicheze na mimi bwana. Asingewadharau kiasi hicho. Wasanii wakubwa mnapewa milioni moja moja. Asingewadharau, mko saba. Wewe leo umepewa milioni 2, wenzio wanagawanya ngapi? Ina maana milioni moja moja. Kawadharau. Mkitengeneza level, ina maana hata huyo tajiri angeona hawa kwa level yao sio wa kupewa milioni moja moja. Level yao ni kupewa milioni 10, milioni 10 10. Yaani tajiri anawapa milioni 1, milioni 1 anaenda kuweka mafuta kwenye gari. So what? Alafu mmejidhalilisha. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye upande wa branding pia, kwa nini tunasema mtu anajishusha thamani? Anajishusha thamani kivipi? Kujishusha thamani ni kuonyesha watu. Unajua kila mtu ana privacy yake. Kuna mtu mwingine anaweza kataja akaambiwa labda show yako ni shilingi ngapi? Milioni 100, hata kama sio milioni 100, lakini tayari watu wakasema, "Ai, huyu jamaa thamani yake kubwa mwanangu, milioni 100. Ah! Mwana hela kubwa sana." Watu wanaanza kushtuka, jamaa mrefu. Inawezekana hata kina Burna Boy sio dola milioni 1 ambayo ni bilioni 2 na inawezekana sio, lakini just a branding. Just a branding natengeneza vitu vikubwa, watu waniamini kwa vikubwa. Watu wakija kuamini wakiona wewe unagombania milioni 1, watu hata wa makampuni ambao wanataka kufanya nao kazi, wadau ambao wanataka kufanya nao kazi, jamaa anagombania milioni 1. Naelewa? Kwa hiyo tayari watu wanaanza kukushusha thamani. Ndio issue ambayo tunazungumza, kujishushia thamani. Harmonize 1 mio. Ah, milioni 2 hiyo Baba Levo kachukua chips ya milioni 2. Ndio gomvi. Kwa hiyo ndio tunavyozungumza kama msanii kujishushia thamani ni watu kupunguza uthamani wako. Watu wanaamini wewe ni mtu wa milioni moja moja tu. Unagombania milioni 1. Yaani itakuwa wewe ugombanie milioni 100. Ingekuwa ni issue ya milioni 100, milioni 50, hakuna mtu angeshangaa. Na makampuni, wadau wanakutazama, wanakureti pakubwa. Makampuni, wadau wanakureti kule, wewe ni mtu wa mamilioni. Ukienda kucheza kamari kasino unatoa mamilioni 100, milioni 50, lakini kumbe milioni 2, milioni 1. Watu wenyewe wanashtuka pale. Bwana. Kwa hiyo hapa katika kila mmoja hapa na mistake zake. Wewe na Baba Levo kuna mistake zenu hapo. Kama umefungua kesi kwa kushika shati na yeye anaweza kufungulia kesi kwamba mimi sijampiga, ilikuwa mambo ya kamari, akija kushinda kwa na anakufungulia umeniharibia image yangu, ni kesi nyingine hiyo. Kwa hivyo umeharibu image yake kwa kuaminisha jamii kwamba mimi ni jeuri, nimempiga, nimemuumiza, kumbe sijampiga. Naelewa? Kwa mambo ya kesi haya waga yana milolongo mirefu sana, usipende kukimbilia kimbilia polisi. Kuna vitu kweli vya kwenda polisi, vya kwenda mahakamani. Hivi vitu vidogo vya kugombana kwenye michezo, mnacheza kamari, mnagombana, mnapishana, polisi. Okay, kitu gani ambacho wewe utapishana na mtu usiende polisi? Mimi nasemaga siku zote na narudia kusema na nitaendelea kukisema. Harmonize akiacha hivi vitu vidogo vidogo, Harmonize ni bonge moja la msanii bro. Harmonize ni msanii mmoja mkali Afrika Mashariki. Ni moja ya wasanii ambao tumejaliwa kwenye industry ya Bongo Flava. Trust me. Siku akija kupunguza baadhi ya vitu utakuja kunielewa. Yaani kuna vitu vingine hata achana navyo kwa level yako kuonekana kwamba unakimbilia milioni 1, unagombania milioni 1, even hata washabiki zako watakushangaa bro. Hata mwanamke wako milioni 1. Lakini wasanii wakubwa kama nyie mnadhalilika kwamba kwa ajili ya milioni moja moja kwa matajiri. Hivyo ndio vitu ambavyo vinawapunguzia hata ile heshima. Heshima hata kwenye watu wanaotaka ma endorsement na nyie makampuni manini. Heshima mnapunguza wenyewe kutokana na mazingira mnayoyatengeneza wenyewe. Nikija kwenye issue ya show, jana alitangaza kwamba ameahirisha show kwa sababu kuna baadhi ya watu wake wamekosa visa, pamoja na mpenzi wake Posh Queen amekosa nini? Visa. Inawezekana ni ma managers, inawezekana ni watu gani ndio wamekosa visa. Ni ngumu, hata wasanii wakubwa wanatengeneza hivyo. Wasanii wote wakubwa wakiweta kwenye show wanakuambia naomba watu wa crew yangu iwepo, bendi yote watu wawepo, si managers wote wawepo. Baadhi ya watu, unajua kuna watu wa karibu sana. Mimi nikwambia kitu moja, hakuna mtu wa muhimu kwenye maisha kama mtu wako wa karibu ambaye ni mpenzi wako, partner wako. Oh, Harmonize hujui amemrate vipi mtu wake partner. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana. Inawezekana na mchango kwenye show zake. Sasa kama hata kuwepo na baadhi ya timu watakuwepo, why you cancel show? Hiyo ndio kuonekana pia msanii mkubwa. Baadhi ya kitu, vitu vidogo usipovitimiza, mimi siwezi kufanya show. Sasa unakuta msanii kuna vitu hajatimiza. Kamwambia mimi naomba kitu fulani, kaambiwa bwana hii hapo. Ah, sasa tutafanyaje? Da, basi hivyo hivyo bwana, basi okay, nitakuja tu, nitafanyaje? Ah ah. Hapo unaona wewe kumbe naye wapi wewe mwepesi tu. Unaelewa? Tengeneza masharti yako na simamia misimamo. Kwa ku cancel show sio kwamba eti kisa mwanamke wake amesimamia misimamo yake. Yo, siwezi kufanya show kwa sababu ya moja mbili tatu. Simple. Vitu vingine hivyo vinatoka wapi? Sifanyi show kwa sababu watu timu yangu haipo.
Kwa hiyo kucancel show ni jambo la kawaida. Wasanii wengi duniani wamesha cancel show kwa vitu vidogo sana ambavyo watu wanaona "Ah, mbona issue ndogo", lakini ndio misimamo, ndio maana ya kujitengenezea thamani. Wewe ni msanii mkubwa, ndio maana ya kujionyesha wewe ni msanii mkubwa. Na cancel show kwa sababu hujatimiza masharti, simple. Kwa hiyo kucancel show ni issue ambayo ya kawaida, mimi siwezi kushangaa. Kwa wala msilalamike kisa mwanamke wako amesema baadhi ya timu hawana visa. Hiyo ilikuwa leo ni recap na Mando, na mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kama ni Samiri. Okay, tukutane next time.